Hello and welcome to the Masters Podcast, where Jesus Christ is the master and we are his pastors.
And we are his pastors.
Kama kawaida, we are his pastors. Do we look like pastors?
Yeah. Yes.
Are we?
We look like pastors. Unaona leo tumenyonga katai ni aje? Hey, mi nilikuwa naona gatene wase wamenyonga tai najua wenyewe ni pasi.
Yeah.
Do you know wase wote wanakuwaga wamevaa official? Sijui ama ushajitisha.
Uh-huh.
Wase waga wamevaa tu official official hivi.
Mm.
Ni either Mbanga, Karau, DCI ama pasi.
Mm-hmm. DCI, to be specific. Yeah.
Eh?
Uh-huh.
Mi nakwambia nilikuwa navuta kama ngwai, naona pasta naona ni kama ni karau.
Uh-huh. Amekuja kushika.
Juu mapasi kuna vile huvaanga ka official fulani.
Yeah. Yeah.
So mi niliishi kudhani ni mambanga saa zingine. Unajitisha. So sikuwahi jua mbanga ni nani na until vile saa nilianza kuchanuka nikaanza kuelewa karau sana sana walikuwa wanavaa Sahara chini.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Official lakini amevaa masangwengwe. Nikaanza kujua haya ndio makarao. Pasi alikuwa na ka weakness fulani.
Official kasharpshooter.
Alikuwa ka sharp shooter. Alafu maevangelical, mapasi wale ni maevangelical, yani wase wa kuweka kama crusade.
Yeah. Eh.
Unapata kuna venye wanadunga na ka half coat fulani.
Eh. Eh.
Asija kuguza. Unaona?
Eh.
Na masharp shooter, alafu makalas ziko nini?
Yeah.
Zinaitwa ma shouting colors.
Eh.
Unacheki amekupigia kipapo ama amekupigia kipink.
Kawaida, lakini unajua mapasi, unajua pia bado ni makarao in one way or another, juu in the spirit.
By the way, yeah.
Yeah.
Wow, ni ma soldiers of Christ.
Yeah.
Wow.
So karibuni sana all over the world kwa pamoja na sisi.
Yeah.
We are grateful. We are grateful for all of you wenye mmekuwa mkifollow what we have been sharing hapa hivi. I know that life imekuwa umekuwa ukiview life differently na life yako absolutely imechange positively towards God's side.
Yeah. Yeah.
Au sio?
Kabisa.
Remember, come near unto me and I will come nearer unto you. Even hizo ni words za God.
Yeah.
Yes, so karibuni sana to today's show, na nataka kuambia kwamba every seed that you sow in the kingdom of God shall never be for granted.
Amen.
Au sio?
Yeah.
So today I want us to talk about something very interesting called decisions have consequences.
Decisions have consequences.
Yes, there are consequences that you get after you have made any decision that you will make.
Wow. Wow.
Inaweza kuwa ni either a positive one ama inaweza kuwa maybe ni a negative one. It all depends. But whatever you are, there must be a consequence.
Yeah.
Why are we doing this podcast on that topic? Because so many people think that you can just do anything out of nowhere and you be free. Others wako kwa position ya, should I do this or should I not do this?
You get.
Una get? Let me tell you, decisions have consequences. The Bible tells us that Jesus alifika mahali he had to make a very strong decision that now ali sweat blood. Na tunaulizwa hivi na Paul kwa Hebrews, umefika umekaza sin to a point yenye ume sweat blood wewe? I believe hakuna mtu mwenye ametoa blood mpaka sai. So decisions have consequences. Ni vizuri sana tuweze kujua hivyo. As you're walking in life, ukuwe very careful na decisions. And remember, principles ndo zimewekwa. Life is set on principles. You do this, this one happens. You do this, this one happens.
Yeah. Ukicheza hivi ina happen.
Yes.
So si kufanya tu vitu out of the blues.
Ni foolish sana unapata pale dem anasema, mi siwezi taka kupata watoi kama sijaolewa nini nini, but bado anawatafuta. Ama mwingine anasema, oh, mi siwezi taka kwenda jela, lakini anaiba. Like, decisions have consequences. Lakini as we saw, like kuna watu wanakuga na kaujanja fulani, unapata mseme kwa kifanya kakitu lakini mpaka wasai hajashikwa.
Atashikwa.
Utashikwa tu, siku yako itafika ambayo utashikwa.
Hiyo ndio wase wanaitaga siku ya 40.
Siku ya 40.
Utashikwa tu.
Yes, and as we are starting, ningependa teacher tufungulie the book of Deuteronomy chapter 30 verse 19. That will be the foundation.
Deuteronomy.
30:19.
Amen. Let us pray first.
Yes.
Father, in the mighty name of Jesus, tuna come before you this morning, oh God. As we start this podcast, oh God, let your Holy Spirit be with us. Wase wale wote wata watch, wacha waelewe whatever tutakuwa tuna speak about, change their lives, oh God. We do pray this, believing and trusting in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Yes.
Umesema Deuteronomy.
30:19. You see, yeah.
Deuteronomy. Deuteronomy na Kiswahili ni
Kumbukumbu la Torati.
walai.
Yes.
Na Leviticus
Maneno ya Walawi, kitu kama mambo ya Walawi, kitu kama hiyo.
mambo ya Walawi.
Yes.
Deuteronomy.
So God has spoken about decisions.
Deuteronomy. Yeah.
And God has reminded us that decisions have consequences.
Yeah.
As we will be read from this book, we are going to see that God has advised us on how to choose.
Yeah.
Yes, sijui kama umefika.
Deuteronomy.
Yeah, Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Kiswahili ni ngumu. Unajua Ecclesiastes inaitagwaje?
Mhubiri.
Mhubiri.
Yeah.
Na nini? Na the book of James.
James anaitwa Jacobo, kitu kama hiyo.
Yakobo.
Yakobo, yeah, Yakobo.
Manze hiyo nichanganishaga, nilikuwa nashindwa Yakobo na ni Jacob.
Yeah.
How comes James anaitwa hivyo?
Na Psalms hiyo ni rahisi.
Psalms ni rahisi, rahisi.
Inaitwa Genesis, Mwanzo.
Hakuna Psalms.
Psalms inaitwaje?
Psalms inaitangwa. By the way, Psalms inaitangwa je na Kiswahili?
Kri kri.
Inaitangwa, ngoja ngoja kidogo ni load. Psalms inaitangwa na si Psalms, si ndio? Si Psalms.
Sio Psalms.
Inaitwaje?
Psalms kwa Kiswahili ni Psalms. Sio Psalms.
Inaitwaje? By the way, inaitangwaje Psalms?
Inaitwa Zaburi.
Oh, Zaburi.
Yeah.
Proverbs ndio Methali.
Proverbs ndio Methali.
Nakwambia Kiswahili ni ngori.
Yeah.
So umeniambia Deuteronomy
Deuteronomy 30:19, hapo ndio inaongelea sana kuhusu how God advised us to choose.
30:19. Ndio hii.
Yes.
Anasema hivi. Deuteronomy 30, Deuteronomy 19 16, 30:19.
19. 30:19. Yes.
I call heaven and earth to record this day
I call heaven and earth to record this day against you.
against you, that I have set before you life and death, blessing and cursings.
Yes.
Therefore, choose life,
Choose life
that both thou and thy shield shall may live.
and the children. Yes.
Wow, what a scripture.
Yes. What a scripture. So hapo God anatuonyesha ni aje there is life and death.
Yeah.
Na anasema I give. So it is God who gave these principles.
Yeah. Yeah.
You see, before the devil sinned, principles had already been made.
Kabisa.
They were not made when the devil sinned.
Amen.
The devil knew that when I sin, when I do this and that, this is going to happen. But it is sad because most of us, we live ignorantly on life, not knowing that life is based on principles.
Yeah. Yeah.
You do A, it will lead to B. You do B, it will lead to C.
Wow.
So you better have that in mind as you are walking on earth.
Ngori.
You better have that on mind as you're walking. Because there is a way that seemeth right to a man, but in the end, it leads to destruction.
The ways of death. So kuna kitu unaweza ona hii kitu iko fiti kuifanya, but ukiifanya ni the way of death.
Yeah. Yes.
Okay.
So, naweza taka kuambia wasee like out there, life is based on decisions and consequences. If you think that you are a failure, let me tell you, failing is a path and success also is a path. So when you follow a certain path, if you follow the path of success, you will never fail because failure is not in that way. You remember what God told Adam?
True.
Unakumbuka vile God aliambia Adam? Alimwambia ni aje, cheki. Have you eaten? Adam aliambia God, I am naked. God akamuuliza, have you eaten?
The consequence of that sin.
Because nakedness is not a language that is found in life.
All right.
So in the path of life, hakukuwa na kitu kama nakedness.
Yeah. Kama nakedness.
So the moment umesema uko naked, ai, hiyo si language ya hapa. Hiyo language umetoa wapi? Una get? So there is a path that you ought to follow each and every time.
Wow. Acha tuangalie the first consequence ile ilituma sin iingie on earth.
Yes.
Hapa tutasoma Genesis 3.
Yes.
Hapa ni mahali Satan alikujaga akadanganya the woman. The woman akakula matunda.
Yes.
Then akapatia bwana yake wakakula.
Yes.
They became naked before God. Ukisoma 7:3-7 inasema hivi. Ati, and the eyes of them were both open, and they knew that they were naked. And they sewed fig leaves together and made them aprons, ama apparels.
Yes.
And they heard the voice of the Lord God walking Hiyo ni mystery. In the garden in the cool of the day, and Adam, inaendelea.
Yeah. Yeah.
Then inaendelea mahali wanaanza kupigwa the consequences of eat that fruit of knowledge of good and evil.
Yes. Uh-huh.
That fruit, kama tu vile tuliwaambia last time, ni the words of Lucifer.
Yes.
That's why kulikuwa na the seed atazaliwa through the woman.
Mm-hmm.
Inasema hivi ati 14 ndio consequences zinaanza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And the Lord God said unto the serpent, because you have done this, you are cast above all cattle and above every beast of the field.
Mm-hmm. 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 Yes.
Upon thy belly shall thy go, and the dust shall you eat all the days of your life.
Mm.
So the consequences number one ilikuwa kwa mtu anaitagwa Lucifer, of which tunamuitaga shetani, Satan.
Uh-huh. Mm-hmm.
Alipigwa consequences ya kupotosha Adamu na Hawa. Na consequences ile alipigwa, alikuwa cast above all.
Yes.
Do you know the most cast kiumbe ya God ni Satan?
He must be cast.
The most cast.
He should be cast.
Yeah. Cast, ako cast kuliko every living thing ile God ashai create na mkono yake.
Yeah.
Like this guy is the most cast.
He's filthy.
He's filthy.
Yeah.
In fact, in the book of Isaiah inasemaga, and at that day, 14, we shall ponder and we shall look upon him.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Napendanga hiyo scripture sana.
Yes.
Yani judgment day tutakuwa tunaangalia Lucifer hivi, tunajiuliza, manze, huyu mtu atafanyiwa nini?
Tunauliza. Yani tena
Is this the man alikuwa anatetemeshaga manchi?
kwa hivyo inamaanisha the devil is not who we think he is.
Yeah.
So he has already given us a mentality of how mighty and superior he is.
And he is not.
Lakini yeah.
He is not. In fact, in the book of Ezekiel 28, God anasema, art thou wiser than Daniel?
Yeah. Mm-hmm.
In fact, wewe sasa, the day nitakupatiana to the strangers wakumalize, you will not be a god. You will not tell them, I am a god. You will not be a god, but thou shalt be a man in the hands of the strangers.
Mm. Yeah. Yeah.
So Lucifer, consequence yake ilikuwa cast above all, and he on his belly shall he go all the days of his life, na atakula dust.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Hii ni ile judgment imeproclaimiwa, Pastor Eric, shetani akule nyama ya wanadamu.
Yeah. Uh-huh. Okay. Okay.
Thou shall eat dust all the... What is dust?
Uh-huh. Dust, it is what made us.
Yes.
Yes.
Unaona 2:7 ya Genesis.
Yeah.
Out of the dust God aliform man.
Yeah.
Aka breathe on his nostrils the bread of life.
So that's why kuna kuwaga na a lot of devil worshipping. Unasikia mtu amekidnapiwa, amedisappear,
Exactly. The guys hawawezi survive.
wanakula nyama ya wasee.
Those spirits, they cannot survive without kukula dust.
Yeah. Mm.
Haziwezi.
Mm. Wow.
In fact, humanity God akachukua yote, wana perish.
Mm.
Wanakuwa weaker and weaker and weaker to eternity because they are spirits, they cannot die.
Unajua nilikuwa nimesikia mahali ati hawa watu mpaka hukulaga watoto wadogo ndio waweze kupata the strength ya kukua younger.
Yeah, inaitagwa life force.
Yeah.
The life force of huyo mtu mdogo.
Yes.
So these guys, these spirits waga zina consume human beings.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Na hiyo ni declaration ilitengenezwa hapa na God.
Uh-huh.
Initially they didn't.
Yeah.
God used to feed the angels with manna.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So Kiroma walikuwa nakulaga daily vile wanataka, but the time walisin, God alisimamisha mana.
Yeah. Mm-hmm.
Akamwambia sasa nyinyi mta have to fend for yourselves and you shall eat dust all the days of your life.
Yeah. Yeah.
So wakaanza sasa process ya kurecruit wanadamu, wanawaletea nyama.
Mm-hmm. Hiyo inanikumbusha verse fulani na kuanga in the book of Peter. Inasemaga that the devil is walking like a roaring lion seeking for whom to devour.
Like a rolling lion. Seeking whom to devour. Kudevour ni kukula haraka haraka.
Ni kukula. So kwa hivyo sisi ni prey ya shetani.
Exactly.
Wow.
Usipokuwa kwa God, wewe ni prey ya shetani.
We ni food, we ni keroma.
We ni keroma. As far as the dimensions are concerned, Satan and his angels wanakuonaga we ka food.
Mm.
Wanakuonaga kama chakula. We ni chakula ya kukula.
Na ni serious kwa sababu imemanifest mpaka in the physical.
Very serious.
Nasikia kuna tribes zikula watu.
Yeah. Yeah, man. Wanaitagwa sijui the kisu huku nini.
Mm.
Yeah.
Hata nilisikia mtu mwingine alikuwa anaambia mama mwingine hapo ati yeye akaenda huko kwa hizo tribes wanaweza furahia sana kumuona.
Uganda.
Chorea, chorea. Kwa nini mokoro anakaaje?
Ni kwa sababu ako na weight kidogo.
Ni futama. Ni mfutama.
So walikuwa wanamwambia, wewe sasa ukaenda ile pande ingine wanaweza furahia sana kukuona.
Wa, ni kanono.
Ni kwa sababu ako na weight kidogo, unaona?
Satan.
Yeah.
Then God akapiga declaration na consequences zikafuata mtu anaitagwa Adam.
Okay.
Ukisoma the book of Genesis bado 3 kwa 12 inasema hivi.
Yes.
Ati and the man, okay, wacha tuiweke kwa the days of your life 15. And I will put enmity between thee, Satan, and the woman, and between your seed.
Yeah.
So Satan has seed. Satan akona watoto.
Okay.
Fallen angels wauza.
Hata Yesu alisema you are the children of your father the devil.
Father, the devil.
Yes.
Thy seed and her seed.
Okay.
It shall bruise the... Wase wanasemaga, oh, the spirit haziwezi pata watoi nini. My friend, you are not informed. Soma Biblia yako. I will put enmity between the woman and thy seed and her seed, and it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. God ni fair, even to Satan.
Okay.
And to the woman he said, sikia sasa, I will greatly multiply your sorrow and thy conception. Conception ni childbearing.
Yeah.
And in sorrow thou shalt bring forth children. Chungu ya wanawake. And thy desire shall be to your husband. Sasa kutoka leo utaongozwa na bwana yako. Yeye ndiye atakwambia what to do.
Okay.
And he shall rule over you.
Yes.
Hapa sasa ndio unapataga women are ruled by the male.
Yeah. The man is the head of a woman.
Exactly.
Yes.
Hapa ndio zilitoka. And unto Adam he said, hajamalizana sana Adam, anapiga kila mtu consequences zake.
Yeah.
Juu umefanya hivi, hivi ndio inakuwa sasa.
Kwa hivyo inamaanisha kwa familia kila mtu akikosea, baba atapata yake, mama atapata yake, watoto watapata zao.
Yake. Exactly.
Okay.
Kila mtu kuna ile guard alikuwa na keep.
Okay.
Man alikuwa na part, Satan had part, na woman had part.
Yeah. Okay.
17 inasema, and unto Adam he said, because you hearkened unto the voice of your wife. So makosa ya Adam ilikuwa kusikiza wife yake.
Yeah.
Yeye ndiye alikuwa aseme, but alisikiza.
Yeah. Yeah.
Mboka ilikuwa ni ameambiwa usikule from this.
Yeah.
So huyo amekama amekuambia ukule from this, mimi umeni disobey. Since ulikataa kunisikiza mimi God na ukasikiza wife yako.
Ukasikiza bibi. Okay.
Hatusemi kusikiza wife ni vibaya. Don't get us wrong.
Yes.
Ati sasa mamande mapo wakue, wanaume wakue, zipasi walisema lazima mtusikize. Hatufai kuwasikiza nyinyi. Hatusemi hivyo. What we are saying ni the head of the family ni the man. All right? And unto Adam he said, because you hearken to the voice of your wife and has eaten of the tree of which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for your sake.
Yes.
Hapo nchi ikatukanwa because of Adam kusikiza wife yake na kufanya vile God hakuwa amesema. God alicurse the ground. Akasema sasa hii ground iko cursed because of you.
Na unakumbuka Adam alitoka kwa hiyo ground.
Kwa hiyo ground ikakuwa cursed because of jamaa.
Yes.
In sorrow shall thou eat of it all the days of your life. Thorns and also thistles shall it bring forth to thee. Mashida na maproblems dunia itakuletea.
Tadunga dungwa.
Yeah.
Na ni ukweli.
And thou shalt eat the herb of the field. In thy sweat of thy face shall you eat bread. Mpaka uteseke ndio ukule. Because umefanya, ulisikiza wife yako. Till thou return unto the ground for which thou art you taken for, thou you are dust. And unto dust shall thou return. Hapo sasa consequences, mwanaume akaambiwa na wewe sasa utamwaga jasho ili ukule, na hata ukimwaga hiyo jasho, ukipanda na kuvuna na kufanya everything, consequences ni itatoa tu what inaitwa miba na thistles.
Yeah. Yeah.
Hizo ndio utakula all the days of your life until ile siku utarudi kuwa mchanga tena.
Yeah. But later sasa Christ alikuja huku mbele akatudeliver from that curse.
Yeah, tutaongea hiyo, tutaongea huko mbele about the nini, how Jesus came.
Okay. Okay. How Jesus Christ came now and took away the curse, that now you are a blessed, you are a blessed nation.
Exactly. Yeah. Kabisa.
Because like ni very, very, ni very serious because The moment yenye aujui ni nini unafaa kufanya, unajipatanga kila saa utakuwa confused in life.
True. Kabisa, kabisa.
Kwa sababu unaona kama Adam alikuwa anajua ni nini anafaa kufanya. But ye akachoose kusikiza bibi yake at the end of the day. Hatutry kubring ati masidemo asisikizwe.
Mademu wasisikizwe.
But huyu mtu kenye anakuambia, is it leading you to God?
Yeah.
That is the only time you should listen to someone.
Yeah.
Jesus alisema that I have not come to bring peace but division.
Yeah.
Division, father, son, mother, daughter. Si ndio? Kwa sababu gani? Kama mama yako akuelekezi kwa njia ya Mungu, afadhali wachane naye.
Exactly.
Kwa sababu Biblia inasema aje? It is better you enter heaven with no eye, with no hands, kuliko uende hell na you have all of them.
All of them. In fact, hapo ukisoma hiyo scripture umesoma ya 30, 10:34 ya hiyo Matthew umesoma about God ameleta sword.
Okay.
Hapo chini inasemaga whoever loves mother more than me or father, he is not worthy of.
Yes. Yes.
Imagine ati kama hata unapenda mtoi wako more than Christ, unaweza sikiza mtoi wako akutoe kwa njia ya God ama madhako ama babako, you are not worthy of me.
Yeah. Yeah.
Exactly.
Unajua life, God alikuwa ameweka life that we must be here in this life.
True.
Alikuwa amesha ordain like lazima utakuja. So si hivyo juu useme afadhali singezaliwa ama mimi kwa nini nilizaliwa ama nini ama nini. God knew that you were supposed to be born. You were in his mind before all that time mpaka sai.
Mpaka sahi.
So just know this. You have been brought here to make a decision. It is called the valley of decision.
Exactly.
Where do you want to end up? Where do you want to end up? Now, it is sad because so many people are so serious with earthly things that we are told by the Bible they are coming to end, and they are not serious with spiritual things. Whereas spiritual things are the reason why you are brought here on earth.
Na hizo ndio repercussions. Unajua kila kitu kabla i happen in the physical, huwaga ina happen in the spiritual.
Okay.
That is number one. Zinaanza huko, zinakam huku. Everything utafanya, even ku let's say unaweza unatukanana.
Yeah.
You see? Lazima ingie bado in the spiritual, then ilitarietiwe.
Yeah. Yeah.
Ukitukanana utatukanwa. Ukiiba utaibiwa.
Yeah.
Unaona? Ukiua utauliwa.
Tauliwa, yeah.
Yeah.
If you kill by the sword, you will be killed by the sword.
You shall die by the sword.
If you judge, you will be judged.
So kuna repercussions. Yeah. Harshly.
With the same measure you judge, you will be judged.
You shall be judged.
Those who have mercy on others, God will have mercy on them.
Yeah. Yeah. Na hii nakwambia wale mayouth wanapendaga kupatia madem ball, then wanawaacha. I have news for you. Wewe ulituma mtoi wa wenyewe a drop out of school.
Yeah.
Juu ulimpiga ball, then ukamwacha. Hata hutaki kumuoa, ilikuwa tu kumuharibia life. Don't worry. Mtoi wako ule utapata na wife yako.
Yeah.
Manze kaa fiti na God. Juu the way ulifilisha mtu mwingine pain, hiyo pain bado itakufuata.
Hata kabla ufike kwa mtoi, kabla hata ufike kwa mtoi, wewe mwenyewe utapigwa na life ball.
Itakufuata.
Sijui kama unanipata. Utabeba, utazaa kitu fulani yenye itakufanya pia wewe ufeel ni kama ume drop out of school.
Kabisa.
Unampata? So ni vizuri sana tunaambiwa na Bible that the word of the Lord says that love your neighbors as you love yourself.
It have consequences. True.
The same way ungetaka kutreatiwa, pia we treat watu wengine.
Yeah.
Na you yourself kwanza, jitreat poa kwanza wewe mwenyewe.
Kabisa.
Know how to love yourself, because if you will hate yourself, unajua nilishtuka sana kusikia watu wanasema, oh, Jesus Christ came and he died so that this flesh may be destroyed, so they don't even take care of the flesh. Unasikia mtu anasema, me I don't take care of my flesh because Jesus Christ came to do away with this flesh. No, you will be asked. The Bible says that if you will not take care of your, if you destroy the flesh, God is going to destroy you.
Mistake watu wanafanyaga. Since man alifall na kukakuwa na consequences. Ukiangalia vile God alikuja akiweka sheria yake, even in the book of Deuteronomy place tulikuwa tunasoma, alikuwa anasema ukifanya hivi kunaenda hivi.
Yeah.
Nimewawekea na nimesema earth na heaven irecord leo hii. Kutoka leo whatever unafanya hivi inakam hivi, whatever unakam hivi unafanya hivi, but choose life. So law ilikuwa imepatiana na God, wase waweze kuchoose law, waweze kulive, waache kudedi.
Yeah.
Juu heart ya man ilikuwa so evil. Ukicheki after Adam akisha fall. Kwa Genesis 6, God alikuwa so grieved ati alitengeneza man.
Yeah.
So what happens ni ati When you fall, unaendaga ukifall even much further.
Okay.
When you drink alcohol, unakuwa alcoholic. Ukifornicate once, unakuwa fornicator. So utafind path ya kufornicate inakuwa even worse, na more consequences zina come along that line.
Yeah.
What am I saying? When God saw mwanadamu vile amefall, alikuwa grieved kwa heart yake, anataka kuwipe out man because consequences zimekuwa mingi sana na repercussion.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anafanya hivi, anaua, anafanya hivi, anauliwa. Yani kulikuwa na machafuko sana kwa Genesis chapter 6.
Yeah.
God akataka kuwipe out man, but kuna msee alikuwa anaitwa Noah, akafind favor.
Yeah.
So all this time God alikuwa na find a way of man ampatie life, kuacha kukuwa na consequences za death.
Okay.
You see? Kuna scripture ningetaka tusome, iko pale kwa Romans 5.
Okay.
Romans 5 inasema hivi. Consequences moja ilikuwa hatari sana ilikam in life.
Romans 5 verse.
Acha nikuambie pastor, iko kwa hii ni Romans 5, ndio hii hapa 12.
Aha.
Inasema, therefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. For until the law of Moses, sin was in the world, but sin is not imputed where there is no law.
Yeah.
Nevertheless, death reigned from Adam to Moses, and even over them that have not sinned in the same similitude, ama copy of Adam's transgression, who is the figure of that which is to come.
Yes.
So consequences za Adam zilienda ku multiply kwa watoto wake kwa sababu sin iliingia into the world na ikaleta what is called death. So whatever mwanadamu alikuwa anafanya ilikuwa inamlead to death.
Yeah.
So the consequences of sins ultimately zilikuwa zikuje ziue mwanadamu.
Yeah.
Yes.
Because like I said, it is a path.
Yeah.
Ni kama njia. Ukipitia njia kwa soko katikati, kuna njia moja imeenda hivi.
Yeah.
Ukipita njia ya soko katikati, lazima utasikia harufu ya chakula.
Kabisa.
Unajua?
Yeah.
Ukipitia hii njia ingine yenye iko na vumbi, utasikia tu njia ya vumbi.
Na ukipita pia kwa choo.
Na ukipita karibu na choo pia utasikia njia ya choo.
So consequences za we kupita kwa choo ni hiyo harufu. Iko hivyo.
So life is based on paths. That's why David sana alikuwa rada sana na paths and ways.
Path and way.
Lead me into thy ways, O Lord. Show me thy path. Kumbuka ni gani kubwa? Si ni wewe ndio kubwa.
Yeah.
Then to path ni tudogo.
Yeah.
So hutu to path tunasimamia nini? The decisions that you are making to lead you to the way.
Exactly.
Unanipata? So ni lazima tukue very careful na to path.
Sikia vile inasema about hiyo path.
Path ziko sana sana kwa okay.
Wacha ni uendelee. Enter not into the path of the wicked and go not in the way of evil men.
Okay.
Avoid it, pass not by it, turn from it and pass away.
Hiyo ni Proverbs
Hii ni Proverbs chapter 4:14.
chapter 4:14. So there are ways and paths.
Exactly. Yeah.
Paths ni tule tudogo kama mkiishi kwa familia mko na nyumba moja pale nyumbani, the path.
Yeah.
Eh? Mkitoka nyumbani kama umekasirika, even the way itakuwa mbaya. Unaelewa? So ni path ni tule tu decisions tudogo tudogo unafanyanga kama watu wenye unakaa nao hapo karibu, vile unawatreat pale kazini, unatreat aje hao watu. And then ways sasa ni hizi vitu kubwa kubwa, hizi decisions kubwa kubwa zenye unafaa kumake. Kama Jesus is the way.
Wow.
That is a major decisions for your life.
Yeah. You make.
There are two ways. One is a thick way and the other one is a narrow way. So you have to be able to be very careful with ways and path. Which path are you passing through? Kumbuka Adam na Eve kama wange maintain kuendelea in the path of God, sasa hawangekuwa naked, lakini walitoka kwa way.
Kabisa.
Hata wewe kama unaenda ushago, unaenda Nyeri tuseme, si ndio? And then utoke kwa njia ya kuenda Nyeri, uchukue route ingine, utafika Nyeri kweli?
Hawezi.
Au utafika Nyeri? So it is very important for you to be able to know that it is life is based on path.
True.
Ile njia yenye unafuata hiyo ndio itakuwa.
Yeah.
Na sijui mbona nasikia kuna mtu ako nyumbani anafaa kukuwa very confident na ile njia alichukua. If that way, na hiyo na to lead into Romans chapter 6 verse
Sawa.
9.
Inasema knowing that Christ inakuwa kwa not Romans, inakuwa Galatians.
Inasemaje?
Galatians chapter 5, chapter, sorry, chapter 6 verse 9. Inasema, and let us not grow weary while doing good, for in due season we shall reap if we do not lose heart. You will find many temptations, you will find many things along the way, but your focus has to remain the same because good things take time. Like we always say, when you are building a gorofa, unatengeneza gorofa, si ndio? Hiyo gorofa inakuchukuaga miezi ngapi kujenga? Inaweza kuchukua hata miezi 3, hata miezi 6, wengine hata mwaka. Lakini ku destroy hiyo gorofa, kuiangusha, inaweza kuchukua masaa kuangusha hiyo gorofa. Kwa hivyo vitu mzuri zinachukuaga wakati kufanya. Na ndio unaona salvation inakuwa ina challenge day in day out, kwa sababu shetani anajua vizuri sana ni kitu mzuri unafanya, so lazima alete force against you yenye itakupata, yenye itakuangusha.
Exactly. Amen.
Kuna story nilisikianga mahali nikaambiwa, ukiona like shetani a fight against you, maybe mnaenda the same direction na yeye.
Mi nakwambia principal wetu ndiye alikuwa anatukujaga na hiyo vako kiwa system.
Okay.
Alikuwa anatuambiaga Mr. Njero, alikuwa anatuambia kule Embu, alikuwa anatuambia ati if you find hampatani na shetani kwa barabara, like wewe unaenda hivi anakuja hivi, probably you are walking the same direction. Yaani amekuwekelea mkono mnaenda naye.
Yeah.
Juu wenyewe utamitaje mse mnaenda the same direction? Huwezi meet.
Hautaweza, yeah.
Lakini mse anakucounter against, utameet naye kwa road.
So Bible inatukumbusha, inatuambia in the book of James that count it all joy when ye fall into diverse trials or temptations, because now you are sure wewe na shetani mko on separate ways, yako huku na yako huku.
Yes. Yeah. Kabisa, kabisa. Kama unapersecutiwa.
Kama ukienda kufanya dhambi unasikiaga ugumu kufanya ile dhambi, shukuru Mungu kwa sababu sasa hiyo ndio wokovu.
Exactly.
Lakini kama wewe unaingiaga tu ukisikia tuende left, unaingia left, unafanya, na hata kesho asubuhi ukumbuki kama umekosea ama hujakosea, ujue sasa mko njia moja na shetani, na tunajua sisi wote hiyo njia inaelekea wapi?
Yeah, exactly.
Kuzimu. Hata kama umefanya makosa ngapi, hata kama uko red kama damu, God is calling us in the book of Isaiah chapter 1 verse 18, come, let us reason together. Imagine God anatuita we reason together, because we have spiritual forces that are against you. We don't fight against flesh, but against principalities. There are people who have been designed by the devil. Hata unasikia kuna agent and spies. Venye God ameweka angels into our lives waweze kutulead na kutupatia direction.
Yeah.
Shetani pia hajaachwa nyuma, ako updated. Pia yeye ameweka his demons, his spies, familiar spirits za kukuja za kuconfuse njia yako. Ulikuwa umeplan unaenda hivi, unajipata unaenda hivi. Mostly nasikia watu wengine wakiteta wanasema, mimi ile siku sikuwa na pesa, I had plans. Lakini ile siku nilipata pesa hivi, kila kitu ikasambaratika.
Ama wanapenda sherehe.
Unapata pesa, ulikuwa umepanga utafanya vitu very helpful in life, lakini venye ulipata tu hivi do, kila kitu ikasambaratika. Why is this happening? And where are these ideas coming from?
Yeah.
They are coming from the mind. And the devil has the ability to affect your mind by giving you thoughts ndio uweze kufanya decisions zenye haukuwa umedecide utamake.
Yeah.
So it is very important for us to make sure that we are on the right path.
Yeah.
Yes.
So from there, God alileta law ili tujue consequences ya whatever tutakuwa tunafanya.
Okay.
Ukisoma Deuteronomy 28, God alikuwa anakuambia if you do this, hivi ndio kutaenda.
Yes.
Deuteronomy 28 ni kubwa, hatuwezi isoma.
Yeah.
But endeni msome Deuteronomy 28, mtaona consequences. Na hizo consequences zinafuataga mpaka lineage.
Yeah.
So kuna consequences leo hii zinakufuata, unapata ni guka yako alifanya. Let me give you an instance ama an example.
Yeah.
If your grandfather invested, tuseme alikujaga huko akabuy mashaki, leo hii you are an owner of mashaki because of your grandfather.
Yeah.
That is the consequences, ile ilikupata, positive consequences.
Yeah.
If your grandfather waliconspire na his friends wakaua mtu, hizo consequences leo hii zinakufuata kwa bloodline. Like God anajua this hii ni bloodline ya murderers. Utafind the consequences mpaka ukilive. Utafind pia wewe kuna vile unakuwaga angry haraka, Na unaweza piga mtu hata akufe. Shetani anaweza ua huyo mtu for your state ndio uende jela.
Yeah.
So unapata these are the consequences mpaka za bloodlines.
Yeah.
Na kuna consequences mzuri za bloodline bado.
Yeah.
So Deuteronomy 28 ilikuwa imekam kuonesha man, like ukifanya hivi, this is what happened.
Yeah.
Then since man alikuwa sold under sin na yeye ni mcarnal, but that law it is spiritual.
Yeah.
Mwanadamu alikuwa anashindwa kufanya, though una try kujikaza kufanya what is right na usipate consequences, but unajipata umefanya. You see? So that is where Christ came in na akaleta the law of grace.
Okay.
Ati anakam anakufa for your consequences, ili usipate those consequences kwa your grave, juu hapo ndio hell utaenda kulipia. God akakutoa kwa hiyo, akakuepusha. Inasema kwa Romans 3, and God made Christ to manifest in the flesh ili ampenalize sin in the flesh.
Okay.
You see? So finally consequences za mwanadamu zile zilikuwa zinataka akuwe destroyed kwa Genesis 6 zilikuja Christ akazibeba kwa flesh yake. You see? So leo hii kama unataka kutoka kwa consequences za sins, you must be born again.
Yes, because nakumbuka, inanikumbusha there was a prostitute woman mwenye Jesus Christ alimeet.
Exactly.
Unajua watu wengi, the law ingekuwa huyu msee alikuwa anafaa kudedi.
Yeah.
Ulifanya hii inafaa kuwa B. Lakini Christ ametuonesha hapo ya kwamba yeye ajali kenye umefanya.
True.
Yeye anajali kama unaamini. Yeye anajali kama unajua yeye ni nani. Kwa sababu unaona ule mwanamke, ni ule mwanamke wenye walitaka kumstone because alipatikana. Kwanza inasema alipatikana right in the act akifanya sin, akifanya adultery, prostitution. Na walipomleta mbele ya Yesu, Yesu alichora chini na akaangalia juu akasema, yeyote ambaye hajaifanya dhambi akuwa wa kwanza kurusha mawe.
Arushe mawe, yeah, exactly.
Na tunapata wazee ndio walianza kutoka wa kwanza, makuhani.
Makuhani.
Kwa nini wazee ndio walianza kutoka wa kwanza? Wameishi kwa maisha duniani, wamejua ya kwamba mwili ni dhaifu.
Dhaifu kabisa.
Mwili ni dhaifu. Kwa hivyo ndio wazee ndio walianza kutoka wa kwanza, kwa sababu walijua, we, mimi nimejaribu kufanya kitu fulani na nimeshindwa. So wakakuwa wa kwanza kutoka.
Yeah.
And then ikaenda hivyo mpaka vijana hivyo, watoto wadogo wakaenda. Obvious watoto wadogo waliangalia wakaona wazazi wetu ndio wale wameenda, so tufuate tu mkono tuende.
Exactly.
Lakini Yesu anatuonesha nini? Anatuonesha ya kwamba usipomtegemea utabeba gharama yako.
True.
Usipojua kwamba, usipoelewa upendo ambao ulio ndani ya Yesu Kristo, ulio ndani ya Mungu kupitia Yesu Kristo, utabeba gharama yako. The Bible says that those who are in fear, they have not been perfected in love.
Exactly.
It is a command that you have been given by God to believe that He loves you.
True.
God has given us the command to believe. When you believe that God loves you and that He can shadow take you from every situation, then you will always feel loved and you will have confidence when you are walking on the land of the living huku duniani. Because this life, it is based on fears. Shetani amefunga watu na uoga. Kila mahali, all right, left and centers ni uoga. And the opposite of fear is love. And the opposite of love is fear. So ni muhimu sana tuweze kujua ya kwamba bila Yesu Kristo hautaweza kujilipia shida zako ambazo umezipitia.
Hauwezi.
Nafurahiaga sana kwa sababu David anasemaga, Mungu unatulipa lakini hautulipi kulingana na malipo ambayo tunastahili kulipwa nayo.
Exactly. Yeah.
Kwa sababu Mungu angekuwa anakulipa na ile ukifanya hii Mungu anakulipa na the same exact measure yenye umefanya. My friend, mimi nakwambia kungekuwa na depopulation kwa hii dunia. Kungekuwa na depopulation because God does not pay us approximately with the measure of sin yenye tumefanya.
But hao ni watoi wake. Hao si ati ni kila mtu.
Hao ni watoto wake.
Mtu wote ana live kwa law, haujaokoka, unalipagwa na vile inakam.
Yeah. Sasa juu utafanywa nini sasa na yuko under grace?
Yeah. Yeah. Juu number one, lazima uelewe scripture ile inasemanga 5.
Yeah.
Hata tusome 4 tu ya Romans. Ni watu wake, si kila mtu ati analivigi na hiyo grace. Hiyo ndio inaitagwa grace.
Yeah.
So
In the book of
Christ alisema, if you kill by the sword, thou shalt die by the sword. 4:5.
Romans 4:5.
4:5 inasema hivi, but to him that worketh not because he believes on him that justifies the ungodly, his faith is counted for righteousness.
Even as David also described the blessedness of a man unto whom God imputes righteousness without the works. He said, "Blessed are they whose iniquities are forgiven and whose sins are covered."
Covered.
So the measure of sin, hapa kuna watu wawili. If you do not get born again, this is what will happen in your life. You will pay for every sin umeshaifanya na every sin that your fathers did. You see? God anasema ana impute that sin to the fourth generation.
Yes.
For those who hate God.
Yeah.
Hating God ni kukosa ku accept Jesus Christ as your personal savior.
Yes.
So this is what will happen in your life. You will pay for everything that you've done. You see? And mwishowe, when you die, you shall pay. Juu utarushwa in prison, hell. You shall pay for every penny ili ulicost nayo, yani mali uli transgress. Wanasemaga you will not get out of that prison until you pay everything that uko counted worthy of paying. But for the man that atakuwa born again, Christ Jesus atabeba yani atabeba dhambi zake zote kwa cross, na huyo jamaa atakuwa free na ataenter into eternity heaven, si ati kwa sababu alifanya good, ni kwa sababu ali believe on him who did good. Alright?
Yeah.
Yes?
Because there's no way, like, hatuwezi fika the standard of God.
Exactly.
You cannot reach the standard of God. You our righteousness are like filthy rags into the eyes of God.
Yeah.
Yani utakatifu wetu ni kama dasta mbele ya macho ya Mungu. Unaona vile dasta inafanyanga kazi chafu? Na unaimagine sasa hiyo ndio umefanya righteousness yako yote, lakini Mungu anasema kwamba utakatifu yako ni kama dasta kwangu, ni kama filthy rags kwangu, ni vitu yani si muhimu, ni vitu tu za kawaida, yani mbaya mbaya. Kwa hivyo ukikosa kuamini Yesu, utafikiaje Mungu kama ujuzi yako ni kama uchafu kwa Mungu? Utakatifu yako ni uchafu mbele ya Mungu. Kwa hivyo huwezi kuwa mtakatifu. Na utakatifu wetu inatokana na nini? Inatokana na Yesu Kristu. Ukijua Yesu Kristu, uokoke, upatie Roho wa Mungu. Roho wa Mungu na yeye anaanza sasa kukuosha. Mungu mwenyewe anaanza kukuosha. Ndio nakwambia this, the Holy Spirit will convict us of sin. Kwa sababu gani? Utakatifu wako njia, kumbuka pia utakatifu ni njia.
True.
Even righteousness is a way. So kwa hivyo Mungu akikupatia Roho Mtakatifu anaanza kukuonesha ni nini ndio nzuri na ni nini ndio mbaya. Bila Roho Mtakatifu hauwezi jua ni nini ndio mzuri na nini ndio mbaya.
Yes.
Na ndiposa unasikia wale watu wenye wako kwa dunia, unasikia wanauliza pombe ni mbaya. Pombe ni mbaya, jina Yesu alikuja duniani na akabadilisha maji ikawa pombe. Kwa sababu huyo mtu ana Roho Mtakatifu. Ungekuwa na Roho Mtakatifu angekuelezea jinsi aje hii kitu ni mbaya na hii kitu ni nzuri aje. Kwa hivyo one of the decisions ambayo tuna advocate for leo, the first decision that we do, it is first to become born again.
Exactly.
That decision will have a consequence.
Yeah.
There's a man, there's a friend of mine mwenye already he's born again, ako kwa ministry na sasa hata anafanya music and all that. Before he got born again, I preached to him na nikamwambia, you know, these decisions that you will make, you will never regret. Akaniambia hapana, unajua kila decision inakuwa na consequence yake, so yenyewe mi hata hii salvation iko na consequence. Maybe kwa kichwa yake alikuwa anafikiria prayer itakuwa ngumu, maybe alikuwa anafikiria faith itakuwa ngumu, but now nakwambia ni prayerful na and all that na nini na nini. But later alikuja kuniambia enyewe, thank you Eriko, because hii life yenye ulinisaidia ni choose imekuwa of much benefit to my life more than the other life. So all these sides kuna consequence. Usidhani ati ukiokoka utakuja ukae chini. No, ukiokoka pia kuna kazi.
Kweli.
Kuna vitu zenye utakuja uachane nazo. Kuna vitu Roho Mtakatifu atakwambia hizo si nzuri, lakini wewe moyo wako ulikuwa unapenda hizo vitu, itabidi uachilie. And so many other things. So we have affirmed that decisions have consequences.
Amen.
So every time that you're making decisions, just know it is going to repay you back to whatever that you're going to do.
Amen.
So I hope that you will make wise decisions, you will make good decisions, and everything that you will do, you will be doing and making decisions knowing that after I have done this, there is a payback time. So you are going to take the instruction that God has given us. Please choose life, because the wages of sin Is death.
Life. Amen.
Anything else you have to say?
Mi niko tu sawa, sawa, waokoke na wapende Kristo.
Yes.
Yeah.
So God bless you. I pray that you make good decisions for your life.